DC Tobias, tumetumia siku tatu kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Tanga, kwa maana ya kwamba safari yetu ilianza siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi. Tulianzia maeneo ya kwa Mwalimu Nyerere pale na tukatoka moja kwa moja tukapita Bagamoyo Road mpaka tumefika Bagamoyo, tukaenda Msata. Msata tulivyofika tukapumzika siku ya kwanza, ambao siku ya kwanza tuliendesha baiskeli kwa kutumia kama kilomita 130, 135. Baada ya hapo tuliondoka Msata siku ya Jumapili ya jana, tukaianza safari saa 12 asubuhi, tukapita moja kwa moja Wami, tumepita vijiji vyote mpaka kuingia katika mkoa wa Tanga. Tumefika tukakata Segera. Tulipofika Segera tukasema kwa sababu muda kidogo umekwenda, ilikuwa kwenye kama saa 9 saa 10, kwa hiyo tukapumzika. Tulipopumzika tumepumzika katika eneo la Hale pale, na bahati nzuri pia tulikuwa tukitembea tukiona vivutio, tunasimama njiani kwa ajili ya kuvishuhudia. Kwa hiyo kuna wengine hapo walikuwa hawajawahi kuona wapi umeme unapozalishwa katika bwawa la Hale Hydropower. Kwa hiyo tulifika nao pale tukapiga picha za pamoja na wameona. Nafikiri ni sehemu mojawapo ya kumbukumbu ambazo watu watabaki nazo na vivutio vya mkoani Tanga. Kwa hiyo tumepita barabarani, mageti yote ya kuingilia katika mbuga yetu ya Saadani ambayo ipo katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga. Watu wameiona. Kuna geti la Mandera ambalo wengine walikuwa hawajui kwamba unaweza ukaingilia pia Saadani kupitia pale Mandera. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni experience nzuri ambayo kila mmoja wetu ameipata. Katika siku hizi tatu, jana tulipopumzika, leo asubuhi tumeanza safari yetu na ndo tumemalizia hapa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunakushukuru sana wewe kwa niaba ya Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga. Tunajua majukumu mengine yamembana, lakini uwakilishi wako na uwakilishi wake na uwepo wako sisi tunaushukuru sana Mheshimiwa Tobias, na ninaamini kabisa hichi ambacho tunakifanya si tu tunakitangaza au tunautangaza mkoa wa Tanga, lakini pia tunaitangaza nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu lengo la sisi kuendesha baiskeli ni kutangaza utalii wetu wa ndani, kujenga miili yetu iwe fiti, lakini pia kuhakikisha kwamba huu mchezo unatambulika na serikali kama watunga sera na wasimamizi wa sheria, basi wanajaribu kuutupia macho zaidi mchezo huu wa baiskeli. Tumeendesha jumla kilomita 360 na 300 kama na 45, 365. Kuna wengine walianzia mbali kidogo Dar es Salaam. Kwa hiyo wote tumefika kwa pamoja hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ajali ambayo tumeipata barabarani. Tunawashukuru pia watumiaji wa barabara wengine wakiwemo madereva wa maroli, madereva wa mabasi na madereva wa magari madogo. Kwa hiyo kwa busara yao walipokuwa wanatuona kila njiani, wakaweza kutupa nafasi ya kwenda pamoja. Tumeweza kufika hapa tukiwa salama na hakuna ajali yoyote iliyopatikana, na wote ni wazima wa afya kama ambavyo wanatuona. Kwa hiyo
Yawezekana tuliamua kuja Tanga kwa sababu tumeambiwa kwamba Tanga baiskeli ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tukija huku inaweza ikasaidia kuhamasisha mikoa mingine ili waweze kuchukua mfano mzuri ambao Tanga wameweza kufanya. Lengo jingine ni afya. Nafikiri wengi tunafahamu kwamba sasa hivi kuna magonjwa yasiyoambukiza ambayo tiba yake mojawapo ni kufanya mazoezi. Mazoezi yako ya aina nyingi, lakini tunadhani kwamba baiskeli ni sehemu mojawapo ya mazoezi. Kwa hiyo hilo ni lengo ambalo tumefanya ili kuweza kuhakikisha kwamba tunahamasisha. Lengo lingine amelisema utalii wa ndani, lakini kubwa zaidi ni mshikamano. Kama alivyokwisha kusema, watembeaji baiskeli ambao tumetoka Dar es Salaam, sio kwamba tumetoka Dar es Salaam, tumetoka maeneo mbalimbali. Kuna wengine wametoka Morogoro wakaungana na sisi, kuna wengine wametoka Zanzibar, kuna wengine wametoka Mbeya, lakini bila kusahau wenzetu wenyeji wa Tanga wameweza kutoka Tanga wakatufuata Dar es Salaam, tukaendesha nao na kurudi nao hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutia moyo Mselem na wenzake na timu yake, tunashukuru, hatukujisikia wapweke. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, yawezekana tumekuja leo lakini haturudi leo.
Kwamba sisi viongozi pamoja na wananchi wote wa Tanga tumepokea vizuri sana dhamira ya safari yenu ya kuhamasisha utalii wa ndani. Wapo watu wamewaona humo njiani wakajiuliza maswali, hawa ni akina nani, wanakwenda wapi na wanakwenda kufanya nini? Majibu waliopewa bila shaka tayari amewapa ufahamu, na Lakini sisi kama viongozi tunawapokeeni, na sisi funzo mliotupatia litachagiza zaidi maelezo yetu kwa watu tunapohamasisha wafahamu na kuthamini utalii wa ndani.